Ni tamasha la utalii na utamaduni kanda ya Ziwa ambalo kwa mara ya kwanza linazinduliwa hapa katika mkoa wa Simiyu.
Simama huku wewe na wewe nenda kule juu uone na watu wako haraka haraka. Mtoe salamu kwamba mwezi wa 7 2 1.
Huo ndio uzinduzi rasmi wa tamasha letu la Lake Zone Cultural and Tourism Festival, yani utamaduni na utalii wa kimataifa.
Hiyo mtakuwa wapi?
Tamasha hili linaangazia kutangaza vivutio vya utalii na utamaduni katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa, hususan katika mkoa wa Simiyu.
Mtakuwepo. Chukua maiki mama. Fanya haraka, fanya haraka, be ready.
Waandaaji wa tamasha hili ambao ni Kilimanjaro Travel and Tours wanaeleza kuwa hitimisho la tamasha hili ni Julai 7, 2024.
Tamasha hili linatarajiwa kufanyika mwezi wa 7 na ninayo furaha kukufahamisha kuwa litafanyika kwa siku 3 mfululizo ambazo ni tarehe 5, 6 na kilele itakuwa ni tarehe 7 siku ya Sabasaba, ambapo pamoja na mambo mengi tunategemea kuwa na maonyesho mbalimbali ya masuala ya utamaduni na utalii katika uwanja wa halmashauri na kuwavutia washiriki na watazamaji zaidi ya 7,000 kwa siku hizi tatu. Kama haitoshi, tutakuwa na vionjo mbalimbali kama vile mashindano ya ngoma na dance yatakayohusisha makoo mbili kubwa ambazo ni Wagika na Wagalu, ambao wote tunafahamu na ni jinsi gani maonyesho yao husisimua na kuvutia watu wengi kuyatazama. Sasa hivi masuala ya utamaduni ni mada kuu katika nchi mbalimbali, huku kila nchi ikijitahidi kusimamia kwa karibu na kulinda utamaduni wao, tukiwemo sisi wa Tanzania. Hii ni mojawapo ya sababu za kuandaa tamasha hili na kuionyesha dunia kuhusu mambo adhimu yaliyopo hapa Simiyu, na mwisho wa siku kuvutia watalii wa ndani na wa nje ya nchi.
Serikali kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wanaeleza kuwa wanaliingiza tamasha hili katika kalenda ya matamasha hapa nchini.
Tukio hili la Lake Zone Festival litaenda kuingia katika kalenda ya Baraza la Sanaa la Taifa, katika kalenda ya matukio. Kwa hiyo tutaenda kuweka kwenye kalenda zetu, tutakuwa tunafahamu kwamba kila mwaka mwezi wa 7 kuna tamasha ambalo linafanyika kanda ya Ziwa. Nipende kuwapongeza kwa namna ya kipekee kabisa Kilimanjaro One Travel and Tours kwa hatua walizochukua kuweza kufanya uzinduzi wa tamasha hili au kulianzisha tamasha hili ambalo ni la kipekee kabisa. Ndani yake kuna utamaduni wa watu wa eneo hili, lakini pia ndani yake kuna utalii wa kiutamaduni.
Tuendelee sasa kudumisha tamaduni zetu. Ninyi wenyewe ni mashahidi, dunia imeharibiwa na utandawazi. Vijana wengi wameharibika. Lakini leo wakati nimekaa hapa, nimeona vijana wadogo wadogo chipukizi. Vijana hawa wakilelewa katika hizi tamaduni, hutamkuta huko mitaani anazurura zurura hovyo, kwa sababu uzururaji sio tamaduni yake. Lakini pia hutamkuta anacheza bonanza, kwa sababu bonanza sio tamaduni yake, si ndio? Sasa tuendelee kuwalea watoto katika tamaduni zetu. Lakini sambamba na kuwalea katika tamaduni zetu, ndugu zangu, wapelekeni shule.
Utamaduni, kila taifa utamaduni unalo, lakini sisi utamaduni ni mali asili ambayo inaweza kusaidia utalii, lakini ilikuwa haijatangazwa inavyotosheleza.
Pia kina mama wawili ambao tunatarajia watachuana siku ya tamasha. Hawa ni Wamaju wawili. Kuna Mwanamisi kutoka Wazee wa Bariadi na Dayuki kutoka Mtihima huko ulipo.
Sasa hivi hawa watu tunawashukuru ambao wanataka kufanya tamasha hili ambalo ndio litasaidia kutangaza utalii, utamaduni wa nchi yetu pamoja na mambo ya mila za Mtanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo sasa watakuwa wanawake ambao watachuana siku ya tamasha. Baada ya hapa, baada ya burudani ya hawa mwanani tu. Wewe utamaduni oye!
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.